Watu wangu wa Embu, hamjambo.
Kwa siku ya pili mtawalia, naibu wa rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza wamerejelea maeneo ya Mlima Kenya, eneo la Embu, siku moja tu baada ya mrengo wa Azimio kuzuru maeneo yale.
Mũrĩaro rĩngĩ. Mũrĩ
Akiongoza kikosi hicho, naibu wa rais alimsuta mpinzani wake kwa kile anasema amekuwa akivuruga serikali kwa manufaa yake mwenyewe.
Lakini sote tumekubaliana hii wheelbarrow wanapigana naye makelele ndio tutatumia, tutamweka bwana Kitendawili juu express mpaka Bondo.
Mujaribu kuuza yeye pahali ingine, hapana kwa hii mlima. Sisi ni watu werevu, we cannot make a mistake. Huyu ni mtu hajatakia sisi mema tangu zamani.
Aidha, baada ya muungano wa Azimio kumteua Bi Martha Karua, wana Kenya Kwanza wameendeleza shutuma zao kwa madai ya kuwa Raila anajaribu kuwahadaa wakazi wa Mlima Kenya.
Ule ako na atakwambia hayuko katika Kenya Kwanza, ako ODM. Na sisi hapa hatujapigia ODM kura, ni kweli? Ajiite kuzimika ama ajiite kuzima moto, waende yote wakazime kwenye kile kioto wanataka kuzima na wakizimikia huko.
Si wakati wa Kibaki tunasifu Kibaki. Nani anakumbuka kulikuwa na Kalonzo? Nani anakumbuka kulikuwa na Moody Awori? Sababu samaki inaoza kutoka kichwa. So mimi nataka kumwambia dada yangu Martha Karua, hata uwe mzuri namna gani, kama ni choo ni choo, hata kama we
Kwa upande mwingine, baada ya kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kujiondoa kwenye mrengo wa Azimio, sasa wanamuomba Kalonzo kujiunga na Kenya Kwanza. Gavana wa Machakos Alfred Mutua akiongoza injili hiyo na kusema alitapeliwa na Raila, akimtahadharisha kurejea Azimio.
Kalonzo amengoja mwisho akatapeliwa, mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno?
William Ruto, Kalonzo akiingia is a senior politician. Tunajua deputy imeenda, ile ingine ya maana kabisa mpatie.